Profesa Kithure Kindiki amesisitiza kuwa vita dhidi ya pombe haramu nchini vitaendelea. Akizungumza mapema Jumanne, Waziri Kindiki alitangaza utengenezaji, usambazaji, uuzaji na unywaji wa pombe haramu nchini ni janga la kitaifa. Kindiki alionya kuwa serikali itatumia rasilimali zote ili kuhakikisha watu zaidi hawaangamii kutokana na unywaji wa pombe hiyo haramu. Aidha, ametaja kuwa janga la pombe haramu nchini litachangia katika kurudi nyuma kwa maendeleo ya taifa.
Some of you are telling us, oh, you want to go to court. I don't know, you want to go somewhere. It's okay. Court is okay. But the decisions are irreversible. And we must work together as a nation, and you are a critical part of that journey to save this nation from further degeneration. That's what we have done with terrorism. We don't negotiate the terrorism space. There is no negotiation. We don't, anything else is secondary, including court orders. They are secondary to us neutralizing terror. So I thought we should just agree. If you want to waste time with court, it's fine. There's no problem. But this one, we will not back off. If we back off, we don't have Kenya for tomorrow. And it will be very irresponsible if we supervise the demise and the destruction of the country.
Na tukiangazia sekta ya kilimo ni kwamba